Kama ndugu yangu nilivyoambia kwamba eneo lenyewe ndio hili.
Ni yani ni unyama
Waambie kwamba eneo lenyewe Nakupa namba
Yaani kwa sababu hata eneo la jeli ni la kubabatiza. Huwezi ukapata eneo kama hili.
Yule muumini alitupa eneo hili unaloliona lote kote mpaka kule chini.
Kule chini kule.
Na zile milioni 22 ambazo tulifanya harambee, ndio nikasema hapana, wakati tunaanza tuanze na hiki hapa. Sasa milioni 22 nikatia 10 hapo,
Milioni 22 hapa ukaweka milioni ngapi?
nikaweka milioni 10 hapo.
10. Hii milioni 10.
Uimara ule.
Milioni 10.
Hapa sasa tunakaa wapi mtumishi? Hapa tutaabudu wapi?
Yaani nani wewe, swala la kukaa sio kitu jamani. Hebu kwa macho tu, hebu nani mzee Shayo njoo.
Hapa kwani hamwezi kujipanga vizuri hapa mkaka?
Nani njoo wewe, nani huyu mwache kaa.
Sasa mbona amechoka hivi huyu?
Njoo na wewe njoo. Kaa. Haya, rudi hivi, wewe ingia ndani.
Tukijipanga vizuri tunatosha.
Haya, hapo hamtoshi.
Yaani haya ni masiara.
Sio masiara. Yaani ni unajua tulipata kwa tabu hili eneo.
Mimi nilisema hivi wakati hiyo hela hapo ndo tunashusha kitu hapo. Wote
Ngoja
Jumba kubwa.
hapo watatushangaa.
kabla tutashusha kitu sawa.
Ndio.
Umesema hii kitu hii takataka umejenga milioni hii milioni 10.
Mzee.
Nisikilize mzee Shayo.
Hii milioni 10.
Acha basi. Ngoja akupe maelekezo
Mzee Shayo,
Hii milioni 10.
kwanza mzee Shayo.
ngoja nikupe, ujue mzee Shayo hanielewi. Sijui umenielewa?
Uwaga usikiliza maelekezo kwanza.
Mzee Shayo, mimi nilisema hapa niweke kwanza milioni 10, sawa?
Mtumishi, ngoja mtumishi. Hii ni nini?
Hii ni msauzi, sawa? Unaitwa mgongo mpana.
Blaza, hebu naomba nishikilie kwa sababu unaona kama anataka kuruka kitu.
Huyu anaanguka.
Unaona sasa?
Huyu anaanguka.
Huyu ngoja nimshikilie, anaweza akakupiga vitu.
Sasa kwani wana hasira za nini? Mbona kitu kinaonekana?
Na hii huwezi hii.
Umejengea shilingi ngapi?
Hapa mimi nimepiga milioni 10 pamoja na ujenzi pamoja na kuwalipa mafundi.
Yaani pale eneo lile ndo tunajenga sasa lile jengo kubwa.
Haya, hapa sasa, madhabahu yako wewe iko wapi hapa? Hapa madhabahu yako iko wapi?
Haya, tuseme wewe utasimama wapi na sisi tutasimama wapi?
Wewe utasimama wapi, sisi tuko wapi?
Jamani.
Jamani, sisi tunasimama hapa, yeye atajibalansia kwa pale.
Subiri, subiri. Haya, nikijibalansia hapa, eh?
Hapo pakaa.
Haya, kwa mfano mvua labda kama ikazidi na sogelea hapa.
Hii hela mmegawana. Hii hela mmegawana. Mtaitapika.
Nyinyi mtaniogopa.
Milioni 10, milioni 10 ni hela nyingi sana, ni hela nyingi sana.
Sawa mtumishi, sasa hapa sisi.
Huwezi ukajenga eneo hili kwa milioni 10 nani pasta.
Waambie.
Huwezi ukajenga.
Mtumishi, hapa umejenga hapa milioni 10, si ndio?
Huwezi sikuelewi. Ndio.
Haya sasa kwa mfano sasa tuko kanisani hapa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Tunaabudu zetu. Nikabanwa haja, nitaenda wapi hapa?
Choo nilikwambia.
Haja za nini? Choo cha nini?
Mtu haya anataka kwenda chooni anaendea wapi?
Choo cha nini? Unatakiwa ujisaidie
Kujisaidia.
Wewe uko wapi?
huko.
Uko kwetu
Wewe
Hapo unakuja
au kwa mtumishi?
uko upande gani?
Mtumishi kuna vitu anakosea. Sasa kama choo milioni 10 tumejengea hapa, yani hapa milioni 10 pasta.
Hapa mmejenga shilingi ngapi hapa? Choo kiko wapi?
Niliwaambia milioni 10.
Choo sasa choo, wewe huwezi ukatoka nyumbani ukaja kujisaidia huku.
Mambo ya kujisaidia hayo ni nyumbani ndugu yangu. Wewe hapo unakuja kwa nia moja ya kuabudu.
Sasa kweli?
Jisaidia unapokula hapa uri, hapo unakula chakula cha kiroho.